Jua kama Zonda ni mume wako, maana sio kwa usumbufu ule.
Sina ujanja shoga yangu. Yaani kama ungekuwa unabadilisha, mimi ningekuwa nishabadilisha. Ila ndo sina jinsi halisi.
Kama anaishi hivyo na mtoto wa kaka yake, je, mwanao si atakuwa mtumwa?
We acha tu. Ila jitahidi basi hata mara moja wewe unakuja kunitembelea nyumbani.
Na mume wako kama kiraka, sataniwa mimi jamani.
Hapana bana. Karibu, jitahidi.
Wewe mwanamke ni msumbufu. Nimeshakwambia kwamba hela sina.
Kama una hela unategemea sisi tutakula nini? Tutakula ya mashati yako au?
Wewe mwanamke, nimeshakwambia kwamba hela sina, nikipata nitakuletea.
Wewe ni hebu kuongea uongo. Kila siku umekuwa mtu wa kutulisha kama wafungwa. Kwani hujali familia yako wewe?
Shit.
Mamdogo nini? Umeua? Mamdogo! Mamdogo amka. Mamdogo. Mamdogo amka. Mamdogo amka. Mamdogo. Mamdogo amka, mamdogo. Mamdogo. Amka. Mamdogo. Mamdogo.
Dada.
Mamdogo amka, mamdogo.
Dada.
Mamdogo. Mamdogo.
Habari ya saizi?
Salama.
Nina mgonjwa humu ndani.
Nyie ndo ndugu wa mgonjwa mliyemleta?
Ndio.
Okay.
Kwani anaendeleaje dokta?
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini amefariki. Alafu cha kwanza alikuwa ni mjamzito. Cha pili alikuwa anafanya kazi sana.
Zonda, nimekuficha sana tangia kifo cha mke wako, lakini leo nahitaji uniambie ukweli. Kama sio wewe uliohusika na kifo cha mke wako ni nani, na kwa nini ulikimbia?
Nilizani ukiwa mwanaume unaweza kumwendesha mwanamke vile unavyotaka, lakini kumbe mwanamke anastahili haki yake. Kiukweli mimi sikuua.
Zonda, acha ujinga. Mtafute mtoto wa kakako na ukamwombe msamaha. Mtoto wa kakako anakaa pale, ukishuka kwenye hilo bonde, yule mwalimu unamfahamu anayefundisha katika hiki kijiji, pale pale ndipo panapokaa na yule mtoto wa kakako.
Lakini kwa nini haukuniambia mapema?
Nilishindwa kukwambia kwa sababu ulikuwa unaonekana ni mtu unayejua sana na ulikuwa hutaki mtu kukushauri, lakini wewe ni kama rafiki yangu. Nimeamua nikwambie kwa sababu nakupenda.
Unaweza kunisindikiza? Twende basi.
Umefuata nini nyumbani kwangu Zonda?
Agnes, Chidi, najua kwamba nimekosea. Pia nimeikosea sana jamii yangu. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukiri makosa yangu. Hata Biblia imeandika, aombaye msamaha wa dhati husamehewa.
Kwani ulimuua mamangu?
Chidi mwanangu, kuua sio kitu rahisi kama unavyodhani, ikiwa haujai kuua hata sisimizi. Mimi sijamuua mama yako. Mimi sijamuua mke wangu Shida.
Kwa nini umesababisha kifo kwa mtu unayempenda?
Ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa najiandaa kwenda kazini. Wewe mwanamke ni msumbufu. Nimeshakwambia kwamba hela sina.
Kama huna hela unategemea sisi tutakula nini? Tutakula haya mashati yako au?
Wewe mwanamke, nimeshakwambia kwamba hela sina, nikipata nitakuletea.
Wewe ni hebu kuongea uongo. Kila siku umekuwa mtu wa kutulisha kama wafungwa. Kwani hujali familia yako wewe?
Shit. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Umetengeneza sura mbaya sana katika kijiji chetu. Sijui kama jamii itakuelewa.
Chidi, samehe baba yako. Nakubali kweli nimekosea. Na ndio maana niko hapa. Nakiri makosa yangu. Nakuomba samehe. Samehe sana Chidi.
Simama.